Uongozi wa Chama cha Mapinduzi manispaa Songea umefanya semina ya kuwajengea uwezo watendaji wa chama hicho ngazi ya kata na matawi, ambapo elimu ya uongozi imetolewa kwa watendaji hao. Akitoa salamu za Chama cha Mapinduzi pamoja na salamu za mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea ndugu Mwinyi Msolomi amesema serikali imefanya mambo mengi katika manispaa ya Songea na miradi mingi ya maendeleo itaendelea kutekelezwa katika manispaa hiyo, hivyo watendaji wa chama wanatakiwa kushirikiana kusimamia miradi inayotekelezwa na serikali hiyo.
Salamu za Dr. Damas Ndumbaro, mbunge wetu na waziri wa Katiba na Sheria. Hivi karibuni nilikuwa Dodoma kwa mwaliko wake, tulikuwa na masala ya kusukuma miradi iliyokuwa imekwama, miradi iliyokuwa na ukakasi, tumeiweka katika hali nzuri, na insha Allah kwa Mwenyezi Mungu akipenda, yale yaliyokuwa na ukakasi, hata wale ndugu zangu nianze kwetu bwana kule Subira, habari ya dampo apendapo Allah itakaa sawa sawa na ile barabara ile. Hayo nimeanza kwetu kule, manake kuna ukakasi. Lakini nyingine ni habari ya soko hapa na barabara za hapa mjini, kweli zinasemwa na kweli kule TAMISEMI tumezikuta, na sio tulizungumza na mtu mwepesi mwepesi, tumezungumza na waziri mwenye dhamana, waziri wa TAMISEMI.
Akitoa elimu kwa watendaji wa ngazi ya kata na matawi wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea, Comrade James Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea, amesema watendaji wanatakiwa kuwa wabunifu katika utendaji wa kazi, lakini pia wawe na nidhamu.
Na nyie huko mwe wabunifu makatibu. Ukiona mahali katibu sio mbunifu mpaka mwenyekiti ndio awe mbunifu, basi hapo chama kinakufa au jumuiya inakufa. Katibu lazima mbunifu. Mimi ni katibu wa vijana, ili vijana wakipende chama nifanye nini? Ni kazi ya katibu. Mimi ni katibu wa UWT, ili wanawake wengi wajiunge na chama. Tufanye, unatafuta jambo la kubuni ili watu wawe busy na jambo hili. Ni kazi ya katibu, si ya mwenyekiti. Si naeleweka? Sasa jiulize wewe unabuni nini? Yaani chama kuna maeneo mengine yamekufa. Kuna maeneo mengine unakuta hata usajili umeenda kwa kasi sana. Kuna kitu amekibuni ndani yake akaingiza na usajili. Uongo. Ukiona mahali kuna mwamko, basi makatibu wake wana ubunifu mkubwa sana. Katibu una wajibu wa kutii mamlaka yako. Nimepita kwenye ziara nimewambia hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Wewe wa jumuiya, iko siku unakuwa wa chama. Wa jumuiya wasipokutii kwa kuwa yaani kama amesema Mantwanga hapa, amesema huenda wewe wa jumuiya una umri mkubwa kuliko katibu wako wa chama, lakini una wajibu wa kumtii kwa mujibu wa nini? Wa mamlaka yake. Lakini lazima uwe na tabia njema, uwe na nidhamu. Kikao wewe ndo katibu wa jumuiya unakuwa wa mwisho kuingia kwenye kikao, kwa kuwa wewe si waraka ni bado. Huna nidhamu ya chama. Lazima kiongozi, tulishafundishana hapo namna ya kuitifaki. Lazima kiongozi au mkubwa wa kikao hicho awe wa mwisho kuingia, wadogo mtangulie. Lakini anatangulia katibu, labda wakati akakaa pale anasubiria sekretari toka asubuhi, nyie mnakuja saa 7. Maana peke yake hawezi kufanya kikao, anakusubiri tu nyie.
Nao baadhi ya watendaji wa ngazi ya kata wamesema elimu walioipata itawasaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza ufanisi na utendaji wa kazi.
Mafunzo yatatusaidia sana kwa sababu nasi tunakwenda kushusha na kusimamia chama. Binafsi kuna baadhi ya maeneo nilikuwa siyajui, leo katibu wangu amenifungua. Kwa tunakwenda kuyafanyia kazi na kukisaidia chama chetu cha Mapinduzi kiweze kujiongeza na kujipanua kwa mapana na marefu.
Tunamshukuru sana katibu wetu wa wilaya kwa kutujengea uwezo, kwani alivyotuita kutupa semina kwa leo imetujengea uwezo wa kujiamini, kufanya kazi zetu kikanuni na kikatiba, na pia kwa uelewa mkubwa sana. Nitakuwa nimejiamini kwa sababu imenijengea uwezo wa kufanya kazi kikanuni na kikatiba. Kwa hiyo nitajiamini kufanya kazi zangu za ukatibu na Nitakuwa nimefanya vizuri.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe tu channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.